Kweli labda kwamba niseme tu kitu kimoja.
Kwenye red corner, bila kupoteza muda, ladies and gentlemen, kwenye blue corner
Kwanza mazoezi niko fit na nimefanya mazoezi salama na hakuna chochote mpaka siku ya game. Lakini ukiangalia kwamba napanda watu kwenye lingo anabebwa. Ukiangalia mimi hakuna ngumi iliyonipiga kunifikisha chini. Nimepigwa ngumi mle kuna mchanga mwingi nimeteleza. Lakini nashangaa refa ananihesabia.
Cha Kivuli kwenye blue corner.
Na kati hakuna ngumi hata ilionikuta. Sasa ndo nashangaa labda kwamba siku hizi kwamba hawa marefali kuna mabondia wanakula nao. Sababu pale mimi hakuna ngumi kwamba ambaye ilionipiga mimi kanifikisha chini. Umeona? Yeye akapiga ngumi mimi nikakwepa. Katika kukwepa na mimi nikapiga uksi. Ile uksi akaja akaikwepa. Unajua mimi nikaja nikazunguka moja kwa moja maana kuna mchanga mle. Umeona?
Ameonekana kutawala mchezo kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya mwisho.
Mimi nimetawala mchezo lakini si unajua
Mpinzani wako Juma Kijo ameonekana ametawala mchezo kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya mwisho.
hakuna ngumi aliyotawala ambaye labda nikwambie tu sababu kwamba kitu kimoja kwamba mle ndani kuna mchanga sana, alafu kwamba sisi wengine tushaanza kuslide, hatujazoea kukanyaga muda wote.
14 mpaka sasa, katika mapambano 14 aliyopigana, Martin Kivuli amepata ushindi katika mapambano 7, mapambano
Yaani kwanza mle ni kwamba nacheza na akili mbili, niwaze kwamba mpinzani alafu niwaze ule mchanga mle ndani.
Anasema ile light mkuki, light mshale zimesababisha kupata cutting kwenye mwili wako, kwenye sura yako.
mawili akishinda kwa KO na akipoteza mapambano
Hakuna. Hii kichwa. Hii kichwa sio ngumi.
Kulia na kushoto.
manne akitoa sare.
Yani ndio maana anakwambia hii kichwa, yani
Kulia na kushoto.
Kivuli kwenye blue corner.
tumekutana. Yeye akapiga right mimi nikakwepa katika ile nataka nipige hapa kati, akaja akakwepea naye kule kule.
Jingine tamu la kwenda kulishuhudia jioni ya leo.
Kwa hiyo tumekutana vichwa, ndio kichwa kimekuja kunikuta hapa.
Taarifa nzuri ni kwamba Tanzania nzima inatutazama na hichi
Lakini hakuna ngumi ambaye alionipiga mimi kunipasua.
Unakubali kauli ya kuendelea kuwa daraja la vijana?
kinachoendelea hapa kinatazamwa kupitia akaunti ya YouTube ya Bongo Boxing Safari.
Hapana, bado sana. Naambiwa asije akajisahau.
Haya yote yasingewezekana bila nguvu ya Robi One Farmers, Euromax Tanzania, watengenezaji wa kinywaji cha Smart,
Najua kuteleza sio kuanguka. Ila mwambieni kwamba hizi ni ngumi na bado tutaendelea, tutakutana tu.
Pengine sasa wana Mabwepande wanakutazama, unawaambia nini?
bila kuwasahau ndugu zetu kwamba wao wanaendelea kufanya kazi za kibunifu na kuhakikisha boxing safari hii inafanyika beach.
Mimi cha kwanza kwamba wenyewe wanajua kwamba mchezo, lakini wenyewe kwamba nashukuru Mungu kwamba wengi walikuwepo hapa, japo kwamba nyumbani kulikuwa na msiba. Umeona, afu nikaangalia na dogo zangu wawili wote wamefariki.
Neno ni lile lile, bado hamjasema, safari hii mtasema.
Umeona, nimekuja kupambana kwa sababu ili tu kwamba kwa sababu nisha saini. Ningesingekuja watu wangesema akaogopa.
Heshima iendelee kubakia kwa Meja Semonyo,
Lakini na msiba mkubwa ambao unanihusu kwa vijana wawili. Asante.
moja wa mapambano ya ngumi
Mimi na hayo tu.
Champion kwenye raundi kama ya tano kama sio ya nne, ulionekana kupepesuka hivi.
kupitia New Generation, na vijana anaendelea kuwapa nafasi na kuwaamini na kuhakikisha wanaendelea kufanya kazi kwenye maisha ya boxing.
Hauoni hii ni moja ya sababu kama unataka kwenda chini? Hauoni hii ni moja ya sababu iliyowapa fursa majaji kuona kama wewe umepigwa kwenye pambano hili?
Heshima nyingine tena nairudisha promota Meja Semonyo.
Ile kupepesuka ajibu. Ngoja anapepesuka Maiweza. Maiweza anapigwa light hapa anaenda mpaka kwenye kamba anaenda kuishia afu anarudi.
Na sasa ni wakati wa pambano la raundi 6 kati ya Gabriel Morris dhidi ya Martin Kivuli.
Umeona? Ile ni moja hapo ya mchezo. Na ndio maana nakwambia kwamba kwenye mchezo kuna aina nyingi. Unaweza ukakuslide, ukakusaidia vidole, afu ukaja ukafinya hata kwa mguu kisigino au vipi ukasimama.
Maelekezo kutoka kwa International Professional Boxing Referee Shabani.
Umeona? Lakini kwa sio kwamba kuslide kwamba mtu kupiga ngumi. Wangapi kwamba mtu anapigwa light mtu akaslide. Lakini light imefika. Lakini kwa nini?
Ni wakati wa kuenjoy fight raundi
Kaipozesha mwendo. Kwa hilo kawaida.
Kwa mara ya kwanza mapambano haya yanachezwa kwenye fukwe kama hivi.
6 za pambano la moto jioni ya leo.
Safari ya bichi bado hujasema imeweka historia gani kwenye maisha yako ya ngumi?
Wakati huo seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
Mimi historia yangu kwamba niko nayo kwanza moja na hasira kwa kuwa nimepoteza. Umeona? Alafu cha pili tutakutana hizi ngumi.
Nakos wameonesha kufurahishwa na kupigwa kwako siku ya leo. Una kipi cha kuambia Ndonga afanye nini?
Na labda sikiza nikwambie brother, umeona mimi mwenyewe kipindi hicho nilikuwa team Lacos.
Raundi ya kwanza.
Labda niseme tu nimeondoka kwa alama jaa kwa sababu kwamba kitu kimoja. Kocha ana umimi. Labda niseme kocha ana umimi, kocha anapendelea mtu mmoja. Kama kutoka sisi tungetoka siku nyingine.
Ni nani huyo?
Anapendelewa Mfaume, wala sidanganyi wala sigwe. Anapendelewa Mfaume. Lakini sasa hivi kidogo kama Mfaume anafifia ndio watu ambao alikuja kaona nini? Anatoa. Lakini kocha alikuwepo na umimi.
Turudi katika fight hii ya leo, katika raundi zote 8, challenge gani ngumu ambayo umeipata?
Challenge ngumu ambayo nilipata, cha kwanza labda kwamba kuinama. Sababu kwamba ni bondia anainama, umeona, afu kwamba ameshazoea kwamba kaa tunyoke.
Ndio.
Umeona, tuzidane akili. Lakini kwamba bondia unaweza kumpiga kwamba ile akainama na akakuletea kichwa. Kwa hiyo kwamba pale unapiga kiakili. Unaweza ukapiga light ukaja ukaumia sababu akakuletea kichwa. Unajua kichwa asikwambie mtu kwamba kichwa mwanangu fanya mazoezi vipi, lakini kwamba ukipiga light lazima iume. Umeona? Kwa hiyo mimi na hayo.
Bana, pole sana na maandalizi mema.
Asante.
Wapinzani wanasema Tanga mambo yamefanyika huko.
Kabisa hapo wenyewe yani da walikuwa na shauku kubwa sana hapo, naona ng'ombe kabisa kadondoka.
Mbuzi kadondoka huko. Pengine Jackson alikuwa anakupa changamoto gani?
Jackson ananipa changamoto kwa sababu yeye ni bondia mzoefu, ana mechi nyingi, mimi nina mechi 5, nimeshinda 5 na hii hapa ilikuwa ni ya 6, na mimi nilimwahidi nitampiga. Nimemwambia kwamba nitampiga jabu mshale right mkuki. Nadhani mmeona waandishi wa habari jinsi nilivyompiga mpinzani wangu Jackson Malinyingi.
Kwa mara ya kwanza unacheza katika fukwe, hakuna athari yoyote ya kihali ya hewa ambayo umekutana nayo katika fight hii?
Kwa sababu sisi tunajiandaa muda wote. Kwa hiyo uwaga sisi tunakimbizana na upepo, alafu unajua ufukweni huku upepo mwanzo mwisho. Kwa hiyo sisi upepo ni kawaida yetu kwa sababu tunatoka road work ndefu hapo Mabibo hadi Mbezi. Kwenda na kurudi, alafu kanyaga tu kanyaga, hakuna kupoa. Kwa hiyo ni kawaida yetu hiyo.
Nini ambacho kimekosekana leo kwa mpinzani wako mpaka ukachukua fursa hii na kuweza kumtwanga kisawasawa katika raundi zote?
Ni technique. Nimemzidi technique na nguvu. Kwa hiyo ilibidi akubali tu nimempiga, kwa sababu ngumi zangu ninazompiga zote zinaonekana zinampiga na nimempasua mara mbili. Kwa hiyo inaonekana kabisa mimi nimefika usoni kwake mara nyingi.
Bondia uliyepigana naye anasema hakubaliani na matokeo. Ili kwa kweli ikoje kwani?
Mimi kurudiana na wazee mimi naona jau, sirudiani naye tena. Atafute mechi nyingine, mabondia wengine wakubwa wakubwa ambao mimi nawataka, lakini kwa yeye tena mimi simtaki tena kusema ukweli.
Ushindi huu
Raundi gani ilikuwa na changamoto kwako kwenye raundi zote 8? Raundi gani ambayo ulikuwa unahisi kabisa yeye hapa hii nikizubana naweza kupoteza?
Raundi ya kwanza tu. Raundi ya kwanza ndio ilikuwa ni ngumu kwangu, lakini raundi ya kwanza ilivyoisha nimemsoma kwa yeye ana nguvu kiasi gani na ngumi yake gani yenye madhara, nimemsoma na ndipo nilipoanza kumuingia ndani na kumtoka nje kumpiga vyuma vyangu, jabu mshale right mkuki.
Raundi ya kwanza imemalizika, ilikuwa ni raundi ya moto kweli kweli. Hii ni Dar Boxing Derby 2023 kutokea Gongoni Beach, Kigamboni, Dar es Salaam.
Safari yako imemalizika kwa Gilbert Machupa, umempiga KO Moshi, umemalizana na Malinyingi. Ni nani ambaye unamtamani sasa?
Wakati huo wale watumiaji wa pombe kali, naendelea kuwakumbusha kwamba
Namtamani Adam Gange, namtamani Saidi Mundi, namtamani Kamote. Yaani hao mabondia Bibu Pengo namtamani, hao wote nawataka, alafu wengine wote waliokuwepo mbele yangu nawataka.
ndiyo kinywaji ambacho dry gin ambayo haikupi mning'inio, haikupi maumivu ya kichwa
pengine ushindi una thamani gani katika keri yako ya ngumi?
na inapatikana kwa gharama nafuu katika maduka yote yanauza vinywaji kila kona ya Tanzania.
Thamani kubwa sana kwa sababu bondia nilicheza naye sio mdogo. Mimi nina mapambano 5, ile hapa la 6 nimempiga yeye.
Endelea kuenjoy
Yeye ana mapambano 22. Kwa hiyo ameshinda mapambano 12 sijui ameshinda amepigwa 9.
kuwezesha utamu huu tuweze kushuhudia. Wakati huo Fekans Auto,
Kwa hiyo huyu ni bondia mkubwa na nafurahi nimempiga na box rank yangu najua imesogea mbele kwa kiwango kikubwa.
wasaidizi nje ya ulingo.
Neno moja kwa waandaji wa pambano hili.
Promoter kwanza nimshukuru promoter Semunyu, pia nimshukuru Msakatonge 91, nimshukuru pia trainer Vita pale JM, nimshukuru pia mzazi Respect, nimshukuru kapteni wangu Vigulo Shafi kwa kunisapoti mazoezi, na nimwambie manager Semunyu aniandalie pambano lingine kubwa lenye wadhifa na mimi, kwa sababu nishampiga bondia mkubwa.
Raundi ya pili ya pambano kati ya bondia Gabriel Morris na Mark Shekivuni.
Asante sana.
Yeah, asante.